Mgeni ni mtokee ni mtongoze.
Hii hapa hii.
Mgeni.
Chupa. Au vipi?
Hapana Maureen. Mimi siko tayari kwa ajili ya
Kasemaje?
Poa.
Poa, vipi?
Dada shakuja au?
Mwenyewe mpaka sasa hivi hajaonekana saa 7 mwanangu hapa na ubao kichizi yani.
Sasa mnazinga muda unaenda uje kishenzi. Alafu jua ishakuwa kali.
Sikia mwanangu. Hivi unakumbuka ule mpango wetu tuliokukabidhi mwanetu?
Ule mimi nakumbuka. Ule kuhusu mgeni? Mimi nakumbuka mbona.
Sasa mbona mpaka leo hatuoni chochote kinachoendelea?
Mwanangu muda.
Sasa
Alafu tunajua yule ana mambo mengi. Unaona? Yule ana mambo mengi. Kwa hiyo ngoja mimi yaani kimeka sawa, mambo yanatiki.
sawa basi, sio unakaa kimya, tujulishe na wenzio.
Au sikia. Hebu ngoja nimcheki kwanza.
Inakuwa
Fresh. Itakuwa hiyo inaita simu yake.
Halo?
Mgeni.
Eh, mambo.
Safi, uko wapi?
Niko nyumbani.
Mgeni, leo unaweza ukaja ukanifundisha nyumbani?
Ndio kufundisha.
Mm.
Somo gani?
Somo lolote hata geography, physics. Unajua mimi ni kichwa bonga.
Sawa, lakini nauli sina.
Una nauli?
Eh.
Hiyo tatizo dogo sana, mimi nitakutumia nauli.
Okay, sawa. Maureen, Beni kanipigia simu hapa, ananiambia nikamfundishe. Kwa hiyo zingatia nilichokwambia. Sawa. Unaporudi natumaini utafanya kile kitu. Sawa. Nasikia? Kuwa na amani, ngoja mimi niende kwanza. Sijui nini nimekosa, sijui itakuwaje.
Shaamua mwanangu. Poa. Yaani hapo chapu tu. Halo.
Eh, nimeiona. Asante, ila wewe umetumia kiasi kikubwa leo.
Yes, unajua tena masuala ya usafiri, tena nataka yaani upande hata ndege au Uber chapu tu uwahi mtaani.
Kwani unakaa wapi?
Mimi naishi Buza hapa kwa Mpalange.
Basi sawa, nikifika hapo nitakupigia simu
Na mimi nitakuja chapu. Alafu saa ngapi unafika?
Najiandaa tu hapa nakuja.
Hapo chapu basi.
Ah, sawa.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Sema nini? Ombe mwanao, hawa watu matumbo yanauma mwanangu.
ngoja ni mcheze basi.
Sasa baadaye ndo narudi.
Vipi?
Njoo.
Beni huko tena ndani?
Njoo huku.
Mimi nataka nikufundishe huku.
Hapo hujaona jinsi palivyo hapo. Njoo huku. Kwa unaogopa nini? Hapo umekaa ovyo ovyo. Huku na meza kuja kunifundisha. Acha woga basi. Come on.
Beni, nikufundishe somo gani?
Kwani hujachoka?
Hapana.
Mimi nakuona umechoka. Kwanza tungepumzika kidogo alafu baadaye tunaendelea tunaendelea kunifundisha.
Beni, unajua ni ndani ya mgonjwa.
Yule mtu mzima bwana. Hapa tunapumzika tu kidogo afu baadaye utaendelea kunifundisha.
Ni mtu mzima sana, lakini ni mdogo wangu. Alafu ndio maana umetoka pale ukaniambia, "Oh, njoo nifundishe."
Hata kunifanyia hivyo. Tufanye haraka haraka basi. Wewe unajua tena kija marafiki zangu wale. Mambo yatakuwa mengi hapa. Dakika 2 tu.
Sawa, haina shida. Lakini vitu tena nitakuletea.
Achana nacho bwana. Utanipa siku nyingine vitu vipi tena?
Kweli?
Afu sikia sasa. Toa kadi.
Unafanya nini?
Anachukua hapa.
Ukanijibu nini?
Nilikataa.
Achana na mimi.
Maureen.
Wewe bwana niache vipi?
Maureen. Maureen. Maureen.
Ona, yeye anajisomea. Maajabu. Tumaini akasoma. Mimi kapata na mudi gani leo? Janga basi mpaka anasoma.
Huyo nani? Umeona?
Maana niseme kweli nisizunguke sana. Mimi mwenzako nataka ile. Mwenzako uko hapa na upwiru.